إنما الأعمال بالنيات.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu, jana tulisoma masala ya kwanza, alafu hatukusherehe kutokana na wakati ulivyokuwa umeisha, tukaleta tu kwa mukhtasari kidogo. Sasa mimi leo naanza kusherehe, basi baadaye tutasoma pamoja, au naam, acha nianze kusherehe ni aula zaidi. Albabu thalith ashara, mlango wa 13, ashuf'atu waljiwar, shufa na jiwar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa fihi masail, ndani yake kuna masala. Almas'alatu alula, masala ya kwanza, fi maanaha, maana ya shufa ni nini? Shufa fi maanaha ni nini maana ya shufa? Wa adillatu mashru'iyatiha, na dalili za uwepo wake shufa ni zipi dalili zake? Maanaha, maana yake, ashuf'atu, shufa hiya istihqaqu shariki, ni kule kustahili mshirika, intizaa hissati sharikihi, kulichukua fungu la mshirika wake, mimman intaqalat ilayhi, katika kile kitakachohamia kwake, biiwadhi maliyin, kwa kutoa mali, kwa kutoa mali. Anachosema hapa, kama jana tulivyosema, mathalan sehemu ni moja, shamba ni moja, au nyumba ni moja. Sasa mmoja ataka kuuza sehemu yake, anapotaka kuuza huyu mshirika mwingine, madhali haijagawanywa mipaka wala haijawekewa mipaka, huyu mshirika mwingine yeye ndiyo mwenye haki ya kuuziwa. Kwa hiyo atatoa iwadhi. Iwadhi ni badali ya mali, badala ya ile nyumba. Kwa atatoa kama ni mali, kitakachoshirikishwa ni mali au ni mali ghafi kama dhahabu au fedha, kitatolewa kisha kitakuja kwake, ndio iwadhu mali. Wasumiyat bidhalika, na imeitwa hivyo lianna sahibaha, kwa sababu yule mwenye kuichukua hiyo nini shufa, dhamma almabia, amekusanya chenye kuuzwa, ila milki, kwenye miliki yake. Kile kilichouzwa sehemu ya mwenzake kaichukua kaiweka kwenye miliki yake kwa gharama maalumu ambaye wamekubaliana. Fasara shaf'a, ikawa kama ni nini? Shafa'a. Shufa ni namba inayofanyaje? Inaogawanyika. Yeye alikuwa ni mufrad moja au chake ni kimoja, kilipokuja alipochukua na cha mwenzake vikawa viwili, kwa Kiarabu ni shufa. Baada an kana nasibuhu munfarida, baada ya kuwa yeye fungu lake au ile stahiki yake ilikuwa ni moja, alipochukua naye mwenzake zikawa nini? Mbili. Kwa hiyo zikaitwa nini? Shufa. Fi milkihi, tena zikaingia kwenye nini? Kwenye miliki yake. Wakila, wengine wanasema maana ya shufa ya haqqun, ni haki, ya haqu ni haki, tamalluki ya kumiliki, kahariyin, kwa lazima, ni haki ya kumiliki lazima, si hiari yani. Yathbutu, inafahamika, lishariki alkadimi, kwa mshirika yule wa kwanza au aliyetangulia, ala shariki alhadithi, kuelekea kwa huyu mshirika ambaye ni mpya amezuka, bisababi sharikati, kwa ajili ya ule ushirika wao, lidafai dharari, kwa ajili ya kuondoa madhara. Yaani huyu mshirika wa kwanza akaja ambaye alkadimi akachanganyikana na mshirika yule mpya. Alipotaka kutoka yule mshirika wa kwanza, basi mshirika wa pili ndio atakayekuja kufanyaje? Kumiliki. Kwa hiyo mwanzo kilikuwa ni kitu kimoja, sasa kinagawanyika, kinaenda kuwa walikuwa wawili, anaenda kubakia moja. Hiyo ndiyo shufaa. Athani, adillatu mashru'iyatiha, dalili za uwepo wake shufaa. Al-aslu fiha, asili ndani yake, hadithu Jabir radhiyallahu anhu qala, ni hadithi ya Jabir radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema qadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alihukumu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bishufa'ati, shufa fi kulli, katika vyote, ma lam yuqsamu, itakapokuwa haijagawanywa. Fa idha waqa'at alhududu, ikiwekwa mipaka, wasarifati turku, na zikapasuliwa njia, fala shufa'ata, hapana shufaa. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, qadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bishufaa, Mtume alihukumu shufaa fi kulli sharikatin, katika kila kitu cha ushirika, lam tuksam, haijagawanywa, rab'ati, iwe nyumba au hait au bustani, la yahillu lahu, si halali kwake, ayabia, kuuza, hata yu'dhana sharikuhu, mpaka ampe taarifa mshirika wake. Fa in shaa taraka, mshirika wake akitaka anaweza akaacha kununua. Fa idha baa, atakaponunua, la atakapouza, walam yu'dhinhu, na hakumtaka idhini mshirika wake, fahuwa ahaqu bihi, mshirika wake ana haki na kile kilichouzwa. Wa alayhi sallallahu wa alayhi wa anhu sallallahu alayhi wasallam qala jaru dari, nyumbani jirani wa pembeni, yani jirani wa nyumba, ahaqu bidari, ana haki na nyumba. Wakad ajmaa alulamau, wamekubaliana wanazuoni, ala ithbati haqi shuf'ati, kuithibitisha haki ya shuf'a lishariki, kwa mshirika, alladhi lam yuqasim, ambaye haijagawanywa, fima bi'a, katika kile kilichouzwa, min ardhin, katika ardhi, au dari, au nyumba, au hait, au bustani. Fatabayyana min dhalika, ikabainika katika hilo, thubuti mashru'iyati shuf'ati, kuthibitika sheria ya shuf'a, bisunnati wal ijma'i, kwa sunna na makubaliano ya wanazuoni. Namba mbili, adillatu mashru'iyatiha, dalili za uwepo wa shuf'a. Al-aslu fiha hadithi Jabir radhiyallahu anhu qala, asli ni hadithi ya Jabir radhi Mwenyezi Mungu zimwendee aliposema, qadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi shuf'a, Mtume alihukumu shuf'a, akampa mtu shuf'a. Bwana mmoja aliuza, Mtume akasema la, huyu bwana jirani yako ana haki na nini, au mshirika wako ana haki na shuf'a. Tena fi kulli ma lam yuksala, Mtume alihukumu kwamba ana haki jirani na ni mshirika wako katika kila ulichoshirikiana nacho, ma lam yuqsam, ambacho hakijawekewa mipaka wala kugawanywa, ni kimoja, mlikuwa mnamiliki sehemu moja, hautoruhusiwa kuuza kwa mwingine ila kwa mshirika wake au wako.
Fa idha waqa'at alhudud, ikifika pahala kama ni shamba sasa, wamekuja watu wamekata, bwana huku ni kwako na huku ni kwangu, tukatiane, tumekaa muda mrefu, kila mtu amiliki sehemu yake. Sasa ikije mipaka, huyu akachukua kwake na huyu akachukua kwake, wasirfati turuk, na njia za kupita, kwa mfano magari zinapita hapa zinapita, kila mtu hana madhara, hawezi kudhurika kwa mwingine, yani hakuna anaweza kumdhuru katika wawili wale mwenzake. Fala shufa, pana shufa, unaweza kuuza kwa mtu yoyote. Ilikuwa ardhi ni moja ikagawanywa, kwa hiyo pale hakuna shufa, hakuna nini shufa, ila vyema tu, kama vyema tu kistaarabu kumuuzia tu wa jirani ni aula zaidi kwa ajili ya kuvuta yale mahaba, lakini hautolazimiwa na sheria, ni lazima umuuzie wa pembeni. Wa fi riwayati ukhra, katika riwaya nyingine, qadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi shufa'ati, Mtume alihukumu shufa fi kulli sharikati, katika kila ushirika ya wawili na kuendelea. Lam tuksamu rab'ati, kama ni nyumba, rab'ati ni nyumba, haikugawanywa nyumba au haitu au bustani. Haitu kawaida ni ukuta, lakini hapa haina maana ya nini? Ina maana ya ukuta na ina maana ya bustani, hait. Sawa. Nyumba ambayo haijagawanywa, mnamiliki wawili, huwezi kuibuka ukasema gorofa ya kwanza hii, ya pili na ya tatu ni zangu, namuuzia mtu mwingine, wewe utabakia huku chini bwana, kwa sababu hii nyumba ni ina thamani na gorofa ngapi? Tatu. Kwa kuwa chini kuna thamani, tunamiliki wawili, chini kuna thamani na kuachia wewe, lakini mimi nachukua ya pili na ya tatu, hii ndio haki yangu. Unasemaje? Sawa. Sasa nauza, niuzie. Mimi nauza kwa mtu anayetaka. La, abadan. Kisheria ya Kiislamu haikubaliki. Sheria ya Kiislamu nini? Haikubaliki. Unatakiwa umuuzie huyu huyu, ila afike mahala huyu aseme hapana. Akisema hapana, basi uza bwana, hakuna shida, amekupa ruhusa. Tuko pamoja eh? Tayib. La yahillu lahu, si halali kwake yeye, ayabia, kuuza, hatta yu'dhina sharikuhu, mpaka amtake idhini msharika wake. Fa in shaa taraka, akitaka yule msharika anaweza asinunue ile taarifa aliyopewa ya kuuziwa, akasema mimi sihitaji. Fa idha baa, ikatokezea yule msharika ameenda kuuza tu katika kitu ambacho ni cha ushirika na mwenzake, walam yuudhinhu, wala hajampa idhini ya kuuza, wala hajampa taarifa, asema bwana, huku itakuwa nusu ili shamba lina ngapi? Lina ekari 5, mimi nachukua 5 namuuzia mtu yoyote. Fa huwa ahaqu bihi, yule mshirika wake ni haki, na ile biashara inatakiwa ibatilike, auziwe huyu kisheria ya Kiislamu. Ndio Mtume alichohukumu hicho. Wa anhu radhiyallahu anhu qala, wa anhu sallallahu alayhi wasallam, yani kutoka kwa Mtume katika riwaya nyingine, yani jaru dari, jirani wa nyumba, ambaye huyu ni mshirika wako, ndo jaru nini dari, mshirika wako, ahaqu bidari, ana haki katika ile nyumba ambaye mnaishi, ukitaka kuiuza umwachie yeye, umuuzie yeye. Wakad ajmaa alulama, wamekubaliana wanazuoni, ala ithbati haqi shuf'ati, kuthibiti haki ya shuf'a lishariki, kwa mshirika, alladhi, ambaye lam yuqasim, mali yenu haijagawanywa, fima bi'a min ardhi, katika kile walichouza walichonunua katika ardhi, au darin, au nyumba, au haitu, au bustani. Walinunua lakini hawakugawana. Bwana, kuna shamba linauzwa shilingi ngapi bwana? Bwana, ile shamba linauzwa milioni 70. Sasa bwana, wewe ni mwenzangu, wote tunafahamiana, leta 35 35, mnakwenda kuandika mkataba. Hakujulikani kwako ni chini, kwake ni juu, yote ni nini? Ni mali yenu. Sasa siku ya siku kila mtu achukue haki yake, akachukua na mipaka na nini, basi shufaa haipo. Lakini bado hamjagawana, ukaona kuna biashara ya kufanya, ile milioni 35 imekaa bure tu kule. Bwana, mimi nataka kuuza ile nasibu yangu. Naambia kwanza muuzie huyu. Muuzie nani? Huyu mshirika wako. Almas'alatu thaniyatu, fatabayyana, imebainika min dhalika, katika hilo, thubutu mashru'iyyati ash-shuf'ati, kudhibiti uwepo wa shuf'a Bisunnati wal ijma, kwa sunna na makubaliano ya wanazuoni. Naam, tafadhali.
Nimeishi jirani na nataka kuuza, ila kueleza kwa kuuzwa, yani madhara yake, madhara yake kama vile yeye yuko pale ameondoka, na laiti kama angajua mazingira yale ya labda shirki au na kadhalika, ambayo namjua mimi kwa jirani yake, nikaondoka pia nitakuwa nimefanya kujuana nao.
Ahiba, hebu tukifika babul jiwari, ili swali lako litajibika vizuri sana, sawa? Liairishe, majibu yapo. Tukifika pale angani, huenda ikawa wiki ijayo, naomba tuliairishe ili tuje tulisomee hapo, sawa? Haya, na sawa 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 sawa.
Unafanana nataka kuuliza, ikiwa mimi mshirika wangu nimeshirikiana na mtu ambaye sio Muislamu, lakini maeneo yale kutokana hata na shida yangu nilionayo na kuona kwamba maeneo yale pale ni mazuri, Muislamu anatakiwa kumiliki pale, nikiamua kumuuzia Muislamu bila kumuuzia mshirika wangu Mkristo,
Huu jamaa ni mlango wa muamala, sawa? Ni mlango wa nini? Wa muamala. Na ndio maana wewe ulinunua naye, sheria kukukataza kununua naye, sawa? Mlienda mkanunua naye leo, mkachanga mkanunua pamoja, sheria ikatazi. Huu ni muamalati. Na kwa kuwa muamalati, Uislamu unalinda haki zote. Huyu ndio mshirika wako na ulinunua naye leo. Kwa nini mwanzo usiseme huyu bwana sio Muislamu nisiende kununua naye? Kwa nini katika kuuza ndio leo ni Muislamu? Simeelewa? Lakini nukta hiyo. Kwa nini katika kununua ulikwenda naye, lakini katika kuuza hapa anakosa ka uhalali fulani? La, huyu ndiyo mwenye haki, ila yeye akatae. Huyu mshirika wake utamrudishia yeye, kwa sababu ndio mshirika wako.
nikiamua kufanya hila,
Hazifai.
kwa mfano
Hila tu haifai. Usilete kwa mfano, si haifai. Sasa mfano unakujaje? Haya, sasa nakuruhusu
je, kwamba mimi najua hapa huyu milioni 2 atanipa, namwambia bwana, mimi nataka unipe 5, najua 5 hana kusudi huyu aje achukue huko hivyo hivyo ndio Muislamu,
usimkomoe. Hapana, kwa sababu sheria ya Uislamu inasema hivi, lengo la wewe kumuuzia huyu ni nini?
huyu Muislamu
Huyu ambaye sio Muislamu, yule ambaye mshirika wake bila kujali dini yake, lengo lake ni kuepusha huenda kaja mtu mwingine wakaanza mivutano, kukawa kuna matatizo, wanavutana, saa ingine wanasumbuana kwenye mipaka, saa ingine mwingine anataka kumfungia mwenzake barabara. Haya yote ndio imeepukwa na sheria, na kwa kuwa ni muamalati, mwachie. Alafu huyu ni mja wa Allah, huwezi kujua kwa hisani ile ni nini kitatokezea mbele, simeelewa. Lakini yani wewe ukifanya hivyo ni kama umemkatia tamaa kwamba huyu atabakia hivi hivi. Haturuhusiwi sisi kumkatia mtu tamaa yoyote.
namuona muamala wake.
Wewe mwache, Allah ni mkubwa. Kuna watu walikuwa mbele wana mihemko, lakini dakika ya mwisho amekuwa laini, ni mwema kupita kiasi. Kwa hiyo bwana, mfanyie muamala mzuri. Aiwa.
Imetokea tumenunua na mshirika wangu, lakini kadri siku zilivyoenda thamani inapanda. Sasa kutokana na hivyo, bahati nzuri labda na yeye akawa ni Muislamu au kwa hali yoyote ile, kwa maana tayari sasa na mimi nataka kuuza. Sasa bei anayotaka kunipa yeye, nataka kunipa ndogo, ambayo kwa thamani ile nikisema nitoe hizi habari kwa watu wengine watanipa kubwa. Kutokana na yeye kunipa ndogo, nimuuzie tu hivyo hivyo.
Swali zuri sana, kwamba msharika inavyoonekana hana uwezo au anataka kutegea, ni kwamba kikubwa zaidi pale kitakachofanyika leo inajulikana. Leo ndugu zangu, inajulikana nyumba inayouzwa Uhuru inauzwa shilingi ngapi, inajulikana. Inayouzwa kwenye kona inauzwa shilingi ngapi, inajulikana. Labda inawezekana mimi ndio sifahamu, lakini watu wengi wanajua, wafanya biashara wale wanaofanya biashara hizi na wale madalali na kila kitu, na hata wathaminishaji wanajua Kwamba sasa ni milioni 200 au ni milioni 100, wanajua kabisa. Miji, kila mji una bei yake. Sasa imefika mahala waje wale wathaminishaji, sio wewe kama unaogopa, ili kumuondosha wasiwasi. Wakisema hii nyumba bwana iko kwenye kona hii, nataka 350, na wote na mwanzo mlinunua shilingi ngapi? Mlinunua labda kwa milioni mia ngapi? 200. Sasa ni 350. Kwa hiyo wewe ni biashara, sio kwamba nakurudishia. Hakuna biashara ya kurudishiana, hii ni biashara. Kwa hiyo 350 inagawanywa katikati, 100 na ngapi? 170 na ngapi? Na tano. Bwana naomba ya kwangu. Hakuna, basi litaangaliwa jambo lingine ambalo linalowezekana, lakini sio kumkomoa. Iuzwe kwa bei ya nini? Ya sokoni. Umenielewa bwana? Kama hana basi mwambie tuchanganye, tuuze wote, tugawane, au mimi niuze hisa yangu, nasibu yangu, kifungo changu, sawa. Lakini ndio hivi, hebu usifanye hila. Walete watu wathaminishaji, inajulikana, inajulikana. Bwana hata fulani sasa, mwana ile nyumba imepata hela nyingi zaidi. Nakwambia yule bwana ametoka mahala fulani, labda akapata hela haraka haraka, ndio maana amekuja huko. Sawa sawa. Kuna kwetu kule labda huyu katoka Mirerani huyu, kwa sababu akishakuwa na pesa bwana kizuri hakubali kipite. Lakini mtu hapa mjini anajua. Lakini mtu ambaye amepata hela haraka haraka anaangalia hiki kimekaaje hivi, anakwambia hii hapa. Lakini tunachosema isitumike fursa ya kwamba katika hadithi ya Mtume hii, yule mtu kwa kujua, Muislamu kwa kuijua hii hadithi akamwambia, mimi bwana hapa nachoona labda tu nikupe kama 120 hivi upate milioni 20 ndio faida. Si umeelewa? Lakini si milioni 20, si milioni ngapi? Ndio hivyo eh? Hapana, iuzwe kwa ile bei yake. Ameshindwa, basi itabidi iangaliwe namna nyingine ya kufanya biashara ili huyu asije kapunjika, kwa sababu kumbukeni pesa yake imekaa pale muda mrefu, sio bwana? Alafu kumbukeni hii ni biashara, na biashara ni makubaliano. Kwa hiyo aje mthaminishaji, akija bwana, sasa shufaa, nakupa shufaa, nirudishie. Hauna, basi tuangalie option. Inaweza kugawanyika hii nyumba, inaweza kugawanyika, niuze sehemu yangu. Haigawanyiki, basi tuuze. Wallahu aalam. Naam. Wa alaikum salam.
Mathalani tumenunua nyumba na mshirika wangu, bahati mbaya amefariki. Alipofariki hakuna warithi wa kufahamika. Je, nina haki ya kuendelea kumiliki kile kipande cha nyumba?
Hiyo kali kweli kweli. Anasema amenunua nyumba ni sharika na mwenzake, lakini huyu mwenzake baada ya kufariki ndio basi tena hakuna wa kurithi. Je, ataendelea yeye kumiliki tu kwa sababu hakuna wa kurithi? Si umenielewa? Upande wa nchi za Kiislamu, upande wa nchi za Kiislamu huwa lile fungu linaenda katika baitu mali muslimina, hazina, linaenda hazina. Watakuja wale, hazina itakuja pale, utawaambia mimi nilikuwa na fulani, kwa hiyo shufa yake tena inatakiwa ichukuliwe hapa, inapigwa thamani, unatoa ile pesa, inapelekwa katika baiti mali muslimina, hayuko mtu, au itahifadhika kule. Siku akitokea mwenyewe anamrithi halali, wanampa. Sasa leo sisi huku unafanyaje? Huku unachokifanya ni kwamba ni kusubiria, kusubiria labda siku moja anaweza kuja katika ndugu zake wa karibu. Vyovyote mtu anakuwa ana ndugu, lakini inaweza ikatokezea ni mtoto alitupwa. Alifanyaje? Alitupwa akaokotwa, akalelewa. Wapo watu wa namna hii, wapo, au sio? Si unasikia watoto wanaokotwa majalani? Wapo. Yule ana nasaba ya nani? Hana. Ikafika mahala hakuoa. Kama ameoa tayari alhamdulillah, labda alikuwa hajaoa. Sasa katika kujipanga vizuri, wakati anajiandaa kuoa amejiweka vizuri, na wewe umenunua naye, amefariki huyu, bila shaka kitu kikubwa hapa, wallahu alam, kwa ijtihada yangu mimi, huyu hana mrithi. Labda kama kuna mama yake alimtupa, alafu anamwangalia yule ni wakongo, lakini tutathibitishaje? Si umeelewa? Lakini inaweza kuwa ujanja. Kama ulimtupa na wewe ni mama yake, mbona ujitokezi? Wapo, wako watu wa namna hii. Kwa hiyo na ni kitu, ni dhulma mbaya sana, dhulma mbaya sana, dhulma ya kutupa kiumbe cha Allah.
Kwa kweli ni kitu kibaya sana, kwa sababu unamnyima haki huyu, hajui mama ni nani, hajui baba ni nani, hajui kaka ni nani. Yani ni kama vile mtu tu vap uchukuliwa hapo unawekwa porini, alafu unasema hapa ndio maisha yako, wala hakuna chochote, uishi tu. Unaonaje maisha yalivyo magumu hayo? Umezoea kukaa na jamii, ndio huyu kitu alichofanyiwa. Lakini sasa katika hukumu za kisheria sisi akija masala kama haya lazima tuyaangalie kinafanyika nini hapa. Bila shaka huyu nasibu yake lazima shufaa yake utaitoa. Masaili ya ijtihad hiyo ni ala hasbi rai yangu kwamba lile fungu lake usiendelee kulimiliki, au unaweza kuachia muda kidogo kiwango kaanza kuangalia, je, anaweza kutokezea mtu yoyote akadai? Ukijiridhisha basi bwana, fungu lake mwisho, toa ile shufaa, rudisha pesa kwenye taasisi za Kiislamu ambaye inaaminika, au wewe mwenyewe fanya maarifa, watu wana haja na msikiti, nenda kajenge msikiti, fanya jambo lolote, thawabu zimwendee yeye. Umemaliza. Umefanyaje? Umemaliza. Na mimi naona ni bora zaidi. Kwa mfano kama kuna kitu kiko mbele cha kufanyika na ni hiki hapa, sawa sawa, Kuna watu wana uwanja na pesa ni hii hapa, mwite injinia, shingapi itakuwa hichi, utajenga kwa shilingi ngapi? Au fundi wa kawaida tu, bwana, hii nyumba itakwenda milioni 15, wewe una milioni 25, huwezi kuwa muoga hata msikiti na kisima chake. Hebu tuanze kisima, tutaangalia inakwenda msikiti, mara vyoo, mara paka na kisima inatosha, na fundi umemlipa, unasema hii ni ya fulani. Wallahi utakuwa umefanya khairi kubwa sana. Lakini tusiwe na tabia ya kwamba mtu ashaondoka unasema alhamdulillah, kufa kufaana, kufa kufaana. Hapana, si sahihi. Sio sahihi kwa muumini. Hapana, hapana. Muumini bwana, haki ya mtu hata kama ni 100 lazima uidhibiti, na lazima siku moja irudi kwa mwenyewe, ila mwenyewe akisema ile bwana, mimi nimeiondoa ile, mmefanyaje? Nimeiondoa. Mimi tuko pamoja. Lakini kama hukuiondoa ile haki imesimama, si yako, na inaweza kukuletea balaa kweli kwenye mali yako, inaweza kukuletea balaa kubwa. Yani haramu ina madhara makubwa katika halali sana. Ni kama moto anakwenda kuchanganya na nini na kuni ambaye kuna petroli, ndivyo ile haramu ilivyo. Na hasa muumini anapokuwa anafanya ibada ni hatari sana. Tuko pamoja eh? Tayib. Naam.
Katika swala la shufaa, yani amekaa muda mrefu mrithi hajapatikana, kaamua kumjengea msikiti kama ulivyokuwa umesema. Sasa baada ya muda huo umeshajenga msikiti, mrithi labda akajitokeza, hapo sheria inasema
Inabidi wewe utoe yako. Inabidi wewe utoe yako, mali yako. Yani wewe pale ni kama inahesabika kama ni mali ya kuokota. Mali ya nini? Yani kama umeokota lukta. Kuokota unatakiwa utangaze mwaka. Kama hakuna, kwa mfano wenzetu katika nchi za Kiislamu kuna sehemu ya kupeleka ulichokiokota, wao ndio wanashughulika. Lakini sasa huku umeokota kitu unasubiria atokezee mwenyewe. Umeokota kwa mfano ni pesa dola 100, 500 au pesa yenye thamani. Lakini sasa ukisema nayo hapa watakuja watu 10, 15 hapa, na wengine watakupeleka paka hata mbali zaidi. Hebu unasubiria, unakaa lile eneo, kawaida unatakiwa utangaze. Sasa unatangazaje? Unaona kwa kipindi hiki, yani kawaida unatakiwa lukta uitangaze mwaka mzima, lakini kwa sasa ni vyema unaenda yale maeneo unasikilizia, na watu wawili watatu waaminifu unaambia sikilizieni na amana, lakini usiseme ni kitu gani. Ukisema ni mtu anaweza kumwandaa hata mtu akamtengeneza waje wachukue ile pesa, huyu huyu uliomtuma. Kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha ajabu sana. Watu kuhusu kuchukua haki za watu, uoga umeondoka kabisa, umeondoka ndugu zangu. Unayemtegemea kabisa anaondoka na amana yako. Ule unayemtegemea unasema huyu nikimpa, nikimwamini, huyo ndo hakurudishia sasa, ambaye unamjua kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana
Unafanya mwenyewe kama yule Mzanzibari alivyofanya. Yule Mzanzibari alitangaza kwenye vyombo mbalimbali kwamba nimeokota thamani ya pesa, mwenye nayo aniambie kuna nini. Kweli walijitokeza watu wengi sana kufuatafuata.
Unaona mambo hayo? Kwa nini wawe wengi?
Sasa walipokwenda walikosea. Baadaye akapatikana mtu ambaye yuko nje, alikwenda Zanzibar. Alipoongea naye akahakiki ni yeye, ilikuwa pesa milioni 150
Allahu akbar, masha Allah, masha Allah.
na vitu vingine. Alichofanya yule Mzanzibari, alimtumia kwa gharama yake na pesa za kulipa, yani akamwongeza na pesa zake, akamtumia apate haki yake yule.
Watu wa Allah wapo bwana. Milioni ngapi jamaa? 150. Unaona jamaa, ndio maana siku zote hata kuna watu wanakuja wahadhiri. Kuna wakati mimi napingana nao sana, wanasema huu umma umeoza. Hapana, haya maneno sio sahihi. Umma umeozaje? Umma hujaoza.
Yaani kwa wingi wake
Haya ni makosa, sio sahihi. Wacha Mungu wapo, wapo wachache, lakini huwezi kusema umma umefanyaje, umeoza.
chache.
Umeozaje sasa? Sasa hao ulionao mbele ni kina nani kama wameoza hawa? Huu yani ni kazi ambayo inafanywa na mtu ambaye hana miiko. Kuna miiko ya kuzungumza kutoka kwenye mdomo. Ndio kwa maana hata tunapojaribu kutoa lawama unatakiwa useme kuna baadhi ya ndugu zetu. Unaona eh? Hichi ni kitu muhimu sana. Huwezi leo ukafanya research ukasema watu wote ni waizi. Ala, watu wote ni waovu. Research hii umefanyia wapi? Katika research unazofanya hakuna mahala unatakiwa useme ujumuishe watu wote. Hakuna, hairuhusiwi kabisa kisheria. Na hata kama supervisor atakuachia uandike kitu cha namna hiyo akakipitisha, umma utamshangaa, wasomi watamshangaa. Yaani wewe unaandika swala fulani unasema kathira mina, wengi katika watu, tupe hesabu ni wangapi, umewatoa wapi? Simeelewa, lakini na kitu ninachosema, chukua neno baadhi, hata wawili ni baadhi, hata wawili ni nini? Baadhi. Kwa hiyo jamani, tuchunge sana yaani maneno ya kuzungumza. Lakini mtu anakuambia umma huu umepotea, kwa tunakwenda motoni. Hapana, umma huu upo, khair, wenye khairi wapo, wenye kukosea wapo, lakini wa khairu nini? Kullukum khata'i wa khairul khata'i khatauna wa khairul khata'ina tawwabuna, wote ni wakosaji na wazuri wa kukosa na wenye nini? Wenye kurejea. Sisi tumeelewana jamani?
Nilikuwa nauliza hapo kwenye hukumu ya kuokota. Sasa ilitokea mtu akaziona fedha hizo, lakini huu mzigo mzito, akaona huu mzigo mzito, yani iko kidogo kutangaza na nini, akaona kama atajiingizia mzigo tena mwingine mkubwa, akaamua kuacha kuokota,
Akaangalia kutangaza na nini Alafu Allahu akbar.
akaondoka akaacha.
Allahu akbar. Azaka kazari wala unaogopa zima. Ya jamaa, la shaka siwezi kusema chochote, lakini mlango wa lukta pia upo. Ngoja nikujibu tu, hii itakuja, ipo hapa katika biashara, kuokota, hukumu ya kuokota na mambo. Lakini hivi ukiwa wewe utakuwa umeacha, utakuwa umefanya hiana. Kwa sababu gani umefanya hiana? Hasa atakapokuja nyuma yako akakokota mtu ambaye si nani, si mwaminifu. Wewe paswa uokote. Baada ya kuokota uulize sheria za serikali zinasemaje, kwa sababu sasa hivi kunakuwa na document, sawa? Kwa hiyo lazima pia usiokote ukaenda ukatangaza tu, lazima uokote, utoe na taarifa kama kuna vitambulisho, kuna nini, lakini nawaambia jamani, hii amana nyinyi niachieni mimi, nitaitangaza mwenyewe, ila kuna hichi kitambulisho, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Lakini kama kuna vitambulisho, kuna sababu gani ya kufanyaje, ya kwenda kutangaza tena? Wewe ni kuvipeleka pale, yule mtu kumtafuta na kumkabidhi sehemu husika, kwa sababu wengine pia sio waaminifu. Lakini kama umekota amana kama amana yenyewe hivi, itangaze, tangaza. Baada ya kumaliza kutangaza, siku atakapokuja mwenyewe, basi na aje mpi akija mwenyewe. Kama hakuna, basi itatolewa sadaka. Itatolewa nini? Sadaka. Basi. Na ukitoa sadaka, siku akirudi, wewe ndio mwenye dhima, utabidi umpe na ile sadaka inakuwa ni ya kwako, yeye utamrudishia. Kwa hiyo usikimbie, inshallah, usikimbie. Yaani usiache, kwa sababu kwa kuacha hatari kubwa ni nini? Anaweza kaja kaokota mtu sio mwaminifu. Kuna watu sio waaminifu, hata vitambulisho Vya mtu anaweza kavichana. Watu unapoteza simu kwenye gari, dakika mbili imepoteza mawasiliano. Why? Kwa nini? Imeenda wapi? Ni mtu ambaye hajui kwamba kesho kuna hesabu. Hajui hichi anachochukua hichi, yeye anaona hakuna anayemuona, lakini Allah anamuona na anaandikiwa kwenye hesabu yake. Si umeelewa? Lakini kwa
Wewe utaandikiwa dhambi ukiacha.
ukaacha alafu akaja akachukua mtu mwingine ikaenda vibaya, naam, umefanya khiana. Umefanya khiana. Ulikuwa uchukue. Kwa mfano mathalan mlangoni pale umeona kuna bunda limedondoka, wewe ndio unatakiwa uchukue. Au mewani mtu anatawadha ameiacha, chukua ilete hapa kwa imamu. Hizi hapa zinakuja hapa. Bwana, kuna mtu ameacha kitu kule, hii hapa. Sio?
Shehe, tumewahi kuambiwa kwamba ukiwa kwa mfano maeneo kama ya haram kule uruhusiwi kuokota. Sasa inakuwaje?
Yaani huruhusiwi kuokota, yaani huruhusiwi kuokota kujimilikisha, ndio maana yake. Yaani umeokota msikitini hapa 2000 3000, ukasema nasubiria kuita mpaka atakapoulizia mtu. Umejimilikisha. Kujimilikisha ndio kinachokatazwa, lakini kuchukua na kupeleka sehemu husika si kuchukua, si kuokota. Sawa eh? Mzee Said.
Kwa nauliza sasa, kama mtu ambaye ulikuwa unachukua ile amana au kama ulivyokuwa unasema kwamba ile kodi ya nyumba unagawanya na mwenzako, sasa wewe ukaja hali yako ikawa mbaya sasa. Kwa kwanza ile kodi ya yule mshirika wangu inakuwa bado inaendelea. Inaendelea.
Kodi inaendelea kama kawaida. Yaani yule mtu ambaye tayari wewe si mlikuwa mnachukua kodi au mlikuwa mmeweka kama hizi Kariakoo tunazosema hizi, mlichukua nyumba mkabinafsisha kwa mtu, nyinyi mkao mnapokea pesa yenu na zile pesa zinatoka kwa awamu. Kwa hiyo kile ikitoka ile pesa nusu unaiweka kando, sio yako. Lakini hivi vitu vipo, vinawezekana kabisa, vinawezekana.
Sasa ikafika wakati labda wewe mwenyewe maisha yakawa yamekupiga
Ukaamua kuanza kula.
ukateremka kimaisha. Sasa na yule mwenzako ambaye uliposema kwamba alikuwa amefariki, nani mrithi wake amekuja, mrithi wa yule.
Nani?
Sasa wewe kile ambacho amana ya huyu bwana hauna ya kumrudishia yeye, sasa hapo itakuwa
Muuze pale ile eneo. Uzeni, yeye achukue haki yake. Maana ukimwambia au uzeni, katika kuuza ile umpe ile nusu yake na zile madeni mengine uchukue umpe, kile kinachobakia ukanunue nyumba ambayo inastahiki kama ile ya kuishi, basi umalizie umri wako. Ni hivyo tu, kwa ajili ya kuokoa moto.
au kumwachia ile sehemu yako achukue.
Au yeye umwambie bwana, tunabinafsisha hapa, katika hapa mimi nimetumia amana yako kiasi fulani, sasa tunauza ile nusu yako ya nyumba kwanza unachukua, alafu ile ziada zile nyumba mimi nitakupa, fanyaje? Nitakupa ili ziende. Umenielewa eh? Naam.
Kuna tukio ambalo limetokea katika mazingira yangu ya kuna bwana mmoja alikuwa na driver wake anamuonesha bosi wake au mabosi wake, akachukua fedha akanaenda zake kazini, lakini yale mazingira ni ya kiwanda, watu wengi katika mjengo. Walipofika wale kupaki gari, wale wakateremka wakaingia kiwandani, mle ndani zile fedha akaziacha bila kujua, na pale pesa kuzipesua tu kama ukishtuka basi pesa hii wale mzungu watu walipowizi driver yeye alipofika pale nyuma anaposha gari akazikuta zile pesa. Baada ya kuzikuta akampelekea yule bosi wake GM, general manager. Baada ya kumpeleka ule mzigo ulipomacho kwenye gari, yeye alipofika kule alipata matusi, iko jinga, iko mpumbavu wewe, lakini tumekufa maskini hivyo hivyo, karibu 10 milioni. Kwa hapo akamlaumu sana, kwani umerudisha hizi pesa? Hizi pesa ni kwako. Huyo GM hapo yeye ana bosi wake. Kwa hivyo bwana, katika mazingira kama alivunjwa moyo sana. Kumbe mimi nikikuta kitu hapa nikiwapeleka kule itakuwa ni mjinga.
Umesikia?
Sasa mazingira yaliyofuata hapo, kutokana na mazingira, je, si kutengeneza kwamba sisi tuwe wizi katika mazingira kama
Naam, ndio. Wallahi haya mambo unayosema ndugu yangu ni kweli. Yaani mtu hata saa ingine mtu amepanda kwenye daladala, hata yule konda akisahau kudai nauli, mtu na heshima zake saa ingine unamwona anaondoka kabisa. Naam, kusahau kupo, lakini mwingine anashuka pale anasema ah, afadhali bwana. Au mwingine anatoa chenchi, anatoa shilingi 5,000. Yule bwana saa ingine mwanadamu ni mwanadamu bwana. Mtu ameanza alfajiri na ile kazi jioni, mara anakuambia bwana nimetoa 10,000. Hakuna kumsaidia, jamaa anarudishiwa.
Na anachukua. Kwa watu wa namna hiyo hapo. Lakini pia ndio nasema ndugu zangu, ndio Mtume aliposema almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko katika dini ya jamaa yake, ya ndugu yake, angalia kumfanya rafiki. Rafiki muovu atakuvuta tu. Unakuta kuna mtu inabidi aingie kwenye haya mambo kutokana na lile kundi alilonalo au wale watu walionao. Unaona bwana, unakuta mtu mwingine ni mwaminifu kabisa, lakini wale watu waliochanganyikana nao ujanja unaanza. Kwa hiyo tutosheke na kile Allah alichoturuzuku ndugu zangu. Hii mingine ni mizigo, hii mingine ni mizigo ndugu yangu, na mizigo hii kujitua kwake ni taabu sana. Wewe fikiria, unaichukua amana ya mtu hujui alikuwa anaipeleka wapi na ni ya nani. Umeelewa bwana? Mwingine anachukua kitu cha umma cha watu ambaye wameweka kifanyike kitu fulani, wewe unaenda kuchukua. Umewachukulia watu wangapi ambao walikuwa wamemkopesha Allah? Hali yako itakuwaje mbele ya Allah? Kwa nini tu tusirizike na hali tulionayo na maisha tulionayo na hiki Allah anachokupa? Madhali unapumua unatoka na riski unapata, ya nini yote haya? Naam.
Sasa hapo mwanzo nilikuwa kwamba ambayo nani madam nilikuwa kwangu alimtukana ni yule bosi mwenyewe mwenye kumiliki hizo pesa kwenye kile kiwanda.
Bosi mwenyewe ni mtu wa ajabu, hajui dini. Kwa hiyo ina maana angefurahia sana kama zile pesa zingeonekana.
Sasa hapa sasa
Nikwambie kitu.
mazingira
Sasa ukiona hivyo mtu na yeye chumo lake lina walakini, si ajabu na yeye ana kona kona zilikuwa huko katika kuchuma.
yeye kwa na bosi mwingine mkubwa ambaye anamiliki katika East Africa,
Basi yeye huyu ni mwizi, huyu ni mwizi yeye, kumbe na yeye sio chake, basi yeye ni msimamizi tu, basi kwisha.
lakini ndo kamiliki kampuni sasa yeye.
Ndio hivyo. Lakini kuna mtu ambaye ndio mwenye pesa, wallahi ni yeye ana khiana, anafanya khiana.
Sawa.
Bila shaka ndugu zangu, mtu anapofanya jambo hili akaleta amana, hata zawadi anafaa apewe ili kumpa moyo. Atakuja kuokoa vingapi vya watu. Sawa. Naam, al-akhi, swala mwisho.
Anamaanisha kwamba sasa hapo kila akipata achukue tu.
Asichukue, asichukue. Si akipewa mtihani wa pili sio atafanyaje? Wala ni kutengenezewa mazingira mtu uwe na hiana bwana. Allah atufanyie wepesi. Lakini wewe bwana asivunjike moyo. Aendelee tu, yeye mwambie aendelee kumtukana. Ambie na safari nimekuletea tena, nasubiria matusi gani utanipa. Yule bwana atamwangalia, ataona huyu labda mwandawazimu, basi hatamwambia chochote. Naam.
Mimi nataka nielewe pale mrithi endapo anakuwa amekuja, yani kapatikana na eneo lililokuwepo labda ni uwanja, mimi nikajenga pale msikiti kwa niaba ya yule aliyokufa. Sasa mrithi wake amekuja
Ulichanganya.
akanikuta mimi sina kitu kama alivyosema Sheikh pale. Kwa hiyo inakuwaje pale nimuonyeshe ule uwanja avunje msikiti au
Msikiti.
akiwa hana dini?
Subiri, subiri. Sikiliza nikwambie. Tunachozungumza ni hivi. Tunachosema hawa watu, asili ya darasa ni ushirika. Washirika wawili wanamiliki kitu hichi kimoja. Sasa bahati mbaya huyu mmoja akafariki, ikabakia shirika, mfano ni nyumba. Kama nyumba labda inakuwa iko pembeni ya msikiti, ushafano hilo jambo unalosema inawezekana. Yule bwana akaona nyumba hii iko pembeni ya msikiti, si kuna uwezekano mimi nikakata nusu nikapeleka ya kwake, nikafanyaje? Nikapeleka huko msikiti ukatanuka, au akajengewa kabisa. Si umenielewa eh? Sasa wewe ile sehemu yako unaobaki, si umebaki nayo? Huyu akija unampe ile sehemu yako, au thamani ya kile ulichouzeni, mpe thamani ya kile ulichojengea pale. Kile kinachobakia kaanzishe sehemu nyingine. Si umenielewa? Lakini je, kama atakuja ulikuwa ni uwanja, ukaamua kuchanganya na wakwako mkatoa, au yeye hayupo, ikawa mali zake wewe ndio unamiliki sasa, ukaenda na sehemu nyingine ndio anakupa na ndiye karatasi unazo kila kitu, ukaenda ukatoa mkiwanja kizima akajenga msikiti kama swali lako kabisa. Akaja huyu bwana msikiti au madrasa au jambo lote la heri, alipokuja akasema la, mimi nataka sehemu yangu hii, wewe ulifanya, lakini jamani mimi nataka sehemu yangu. Anapewa. Anafanyaje? Anapewa. Tunaweza tukakaa tukazungumza naye, kama ni msikiti ni madrasa, eh bwana, sasa ni sawa, sisi kama waumini tunazungumza na wewe, kuliko uingie hii sehemu ni yako, Na haturuhusiwi sisi kuchukua kwa nguvu. Hairuhusiwi msikiti kuchukua, kwenda kuchukua eneo la msikiti kuchukua kwa nguvu, haijuzu kabisa, hata kitu kimoja hairuhusiwi. Sasa yule mtu mnamkinaisha, sisi ishara tutakufidia hapo, unataka tukufanyie nini? Kama mwanadamu ataelewa, mtamaliza. Nyinyi waumini lazima muingie gharama kurudisha ile eneo. Yule ametoa, yule anakuja kwenu, jamani, mimi nilitoa, ni kweli ni ya fulani, lakini mimi sina kitu, na nyinyi ndio mnaswali hapa nini. Sasa mawili, mrudishie au achukue. Si umeelewa eh? Lakini sasa kuna misikiti mingine inajengwa nao unashindwa, maana huko moja mahala fulani ulijengwa na yule yule aliyojenga, baada ya mwaka moja na nusu naona siku hizi kuna maduka, si msikiti tena. Sasa hapa nao unajiuliza, unashindwa kujua imekuwaje. Ulijengwa msikiti, jamaa alitoka pembeni akajenga msikiti. Msikiti. Sasa sijui ndo amekosa waumini. Baada ya miaka miwili sasa hivi yuko hardware na nini kwa msikiti. Sasa mambo mengine tuyaangalie na kuyaacha. Sio, umeelewa bwana? Kwa hiyo mambo yapo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallam walhamdulillah. Jazakumullahu khair, barakallahu fikum.